Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa balabala, mambo yakiwa mazuri. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa update nyingi nzuri na bora kabisa toka kwetu. Bila ya wewe sisi si kitu mahali hapa. Nikukumbushe tu, hii ni Mangala TV iliyokuandalia update mbalimbali kwa wakati sahihi zenye ubora kwa 100% kabisa. Kimsingi, endelea kusubscribe, kulike, kucomment ikikupendeza. Unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia. Asante kwa wewe ambaye unazidi fanya vizuri na kudondosha komenti zako. Tukushukuru kwa muda wako ambapo unatuonyesha umuhimu wa kwako kwa kucomment hapo chini. So na wewe kama itakupendeza unatazama video hii, unaweza kwa comment hapo chini ukatuambia unatupata ukiwa wapi, ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani, unakuwa umetisha kabisa. Pia unaweza kutuambia nini tuboreshe ama nini tuongeze. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Mangala TV, basi pia unatupata huko Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Klabu ya Simba Sports Club, moja ya klabu kubwa kabisa barani Afrika, ambapo inazidi pepea anga na kufanya vizuri. Ikumbukwe tu hii ndio klabu pekee nchini Tanzania ambayo tayari ina mafanikio makubwa kweli kweli katika ulimwengu wa soka. Pia ndio klabu pekee nchini Tanzania imeuza wachezaji wakubwa wengi kweli kweli. Hapo tazungumzia Pape Ousmane Sakho, kipindi kile Miquissone alivyoondoka kwenda Al Ahly, pamoja na Clatous Chama naye alivyoondoka kwenda moja ya timu kubwa kabisa ya Kiarabu. Basi Simba inazidi kufanya mambo makubwa kwelikweli, na msimu huu ikiwa tayari inajiandaa kwenda kucheza mchezo wao wa raundi ya kwanza dhidi ya Power Dynamo ya nchini Zambia. So namna pekee ambavyo Simba inafanya vizuri na ina siri kubwa ya mafanikio, basi na imani ni uongozi imara wa timu ya Simba Sports Club. Hiyo ndio chachu kubwa ya wao kufanya vizuri. Mohamed Dewji amekuwa mtu wa kipaumbele kwenye kuwekeza na kuleta wachezaji wengi wazuri na wenye ubora. Kikosi cha Simba Sports Club tayari kimeshatua nchini Zambia rasmi sasa kwa ajili ya kuanza mchakato ama kujiandaa katika mchezo huo ambao utachezwa huko Zambia, na marudio yatakuja kufanyika jijini Dar es Salaam, dimba la kwa Mkapa. Simba Sports Club itakumbukwa tu ilitolewa katika hatua kubwa kabisa msimu uliopita. Mpira huo ulipigwa mpira mwingi kwelikweli, lakini bahati haikuwa upande wao na kutolewa. So kikosi cha Simba safari hii kimeimarika kwelikweli, kimekuwa kikosi chenye nguvu, kikosi imara, kikosi bora kweli kweli. Namna pekee ambavyo naiona Simba mimi naiona mbali. Kimsingi nikwambie tu, moja ya mzee mtaalam kwelikweli kwenye ulimwengu wa soka katika engo za kubashiri, hapa namzungumzia Mzee Idi Chande. Mzee huyu tayari ameshaitabiria da Yanga African itapoteza mchezo wake dhidi ya Al Merrikh, itafungwa goli 3. Mzee huyu leo pia akisikika akitabiria klabu ya Simba Sports Club. Simba Sports Club itashinda leo hii, itashinda kwa ushindi mkubwa tu wa mabao 5. Mabao 5 hayo yatafungwa na klabu ya Simba Sports Club bila shaka yoyote. Mzee Idi anasema mimi nimeshachungulia, nimeshaangalia, Simba itashinda mabao 5. Huo ni utabiri wa Mzee Idi. Tunasubiria dakika 90 kwenda kuona utabiri wake utakamilika ama utakwama.
Tuone namna ambavyo utabiri wa Mzee Idi utakavyokuwa. Nikwambie tu hii ni Mangalatv, endelea kuwa nasi kwa update nyingi na nzuri toka kwetu. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia moja kwa moja ukiendelea kutufuatilia. Bila shaka mimi kutoka katika studio zetu hapa Kigamboni jijini Dar es Salaam sina la ziada mpaka kwa mara nyingine. Huo ndio utabiri wa Mzee Idi.